Kikohozi, kikohozi.
Mr. Momba, I cannot do that. Never. Huyo alokuambia ana chuki zake tu binafsi. Ni mara ngapi nafuata maelekezo yako? Ni mara ngapi naahidi kuitunza siri, alafu leo niamwage? Kweli?
Hapa duniani watoto kunyima yote, lakini sio maneno. Kilichoongelewa ni ukweli, na siishii hapo. Nitafanya uchunguzi wangu, nikigundua kama yana ukweli, nitakachokifanya mimi ndo nakijua.
Mr. Momba, mi siwezi kukosea kiasi hicho. Mipango mingi tunapanga mi na wewe na sije kwenda kinyume. Na ni mara nyingi sana unanisapoti katika mahitaji yangu binafsi. Milioni je niharibu? Hebu tuache kazi iendelee. Tuwe pamoja tufanye kazi.
Unaweza kwenda.
Haikuwaga ngekewa mipango lipanga mwenyewe. We bwana sukari yao. Vipi bwana, mbona unapita kama unioni? Shida nini? Tuna ugomvi mimi na wewe eh? Na una uko hai hai unajifanya unioni, shida kubwa nini? Shusha pumzi unambie shida nini unapita hapa kama unioni?
Hicho ndio ulichoniitia?
Dunia shuka, eti dunia shuka. Dunia simama nishuke, Tozi.
Sasa mbona unacheka?
Anacheka, nimefurahi.
Wewe unajua nini?
Najua nini? Najua nyinyi vijana wa siku hizi mkishaanza kuota vindevu basi mnataka kushindana na wakubwa zenu, si ndio? Sisi wakulungwa wa hizi kazi, ushanielewa vizuri? Mimi ndiyo mwamba. Yaani ukisikia Tozi B, Tozi B, mimi ndiyo mwamba wao. Hizi shughuli sisi tumezifanya toka kitambo mpaka hivi leo, kitu ambacho wao ukijui. Mume na mke wote nimewaweka hapa. Si umenielewa vizuri hapo nimesemaje? Mume na mke wake wote nimewaweka mkononi kwangu. Yule mwanaume akirudi kazini lazima apite hapa namfanyia mambo kama haya. Si umenielewa vizuri? Mwanamke sasa kiatu kikibanduka tu kidogo kaja hapa. Kwa hiyo wale wote ndugu yangu, wewe umepoteza kwa sababu kazi zenu za kitoto.
Ah, sasa nimeshajua.
Yeah.
Kumbe wewe ndo mbaya wangu eh? Wewe ndo unaniambia kwa yule mzee. Wewe si unajiita mwamba? Mimi mwenyewe ni mwamba zaidi ya huyo mnayemuita Lusaka. Nakwambia tutaonyeshana. Hii ngoma tuicheze wote.
Haina shida.
Mimi natoka lakini nishakujua. Yaani mguu wako mguu wangu tutajua kifahamike.
Sawa.
Utaona.
We bado mdogo. Wewe yani wewe bwana sukari yao kwenye shughuli hizi, we bado mdogo. Mbwa mkubwa wewe, wewe unataka kubishana na mimi Tozi? Unakaa unanyoa viduku kwa shughuli zenu za kitoto nyinyi, mpira wa mchanganyi, mpira wa gozi tuachieni sisi wakulungwa wakina Tozi. Pumbavu wewe. Eta mambo ya kijinga jinga hapa. Eti oh, unataka kunimwagia ugali wangu? Ushamwagika ugali huo. Nataka nikumwagie na ushamwagika.
Ndiyo mjumbe, mimi nimekuja.
Mhm.
Mimi nimekuja kwako na shida.
Ndio. Shida yako?
Mimi bwana mjumbe,
Mhm.
yule mdogo wangu yule Kikoti,
Ndio, ndio.
jana mimi kiukweli
Mm.
kanizalilisha sana.
Wapi?
Mimi jana nilikuwa nimeenda kwenye starehe zangu, lakini cha ajabu kanifuatilia mpaka sehemu mimi nilipo.
Ndio. Sawa.
Sina hili wala lile.
Ndio.
Kafika pale kaninyanyua tap.
Ndio.
Vipi?
Ndio.
Namuuliza tatizo nini? Ananiambia, oh, we kila siku nakunywa pombe, kila siku nakunywa pombe, tunakukataza kunywa pombe lakini usikii.
Ndio.
Nikamwambia, ah, kwani wewe pombe unanunulia wewe au unanunua kwa pesa yangu mimi?
Ndio.
Nikamwambia pombe mimi nanunua kwa pesa yangu mimi. Ninachokuuzi wewe kitu gani? Basi mama mjumbe, sina hili wala lile mjumbe.
Ndio. Ndio.
Kaninyanyua pale kanipiga, kanipiga kwa sababu mimi nilikuwa nimelewa sijiwezi.
Mhm. Pole sana.
Asante. Unaona mpaka sasa hivi hapa nimevimba hapa.
Eh, nimeona.
Hii ni kwa ajili yake yeye.
Lakini mimi nahisi kuna kitu tu, hutaki kufunguka.
Ndio maana sikutaka mimi, yani hapa ninavyokuambia nilikuwa nataka nichukue uamuzi mbaya.
Uamuzi gani? Kivipi sasa?
Yaani kama noma na iwe noma. Yaani kwanza nilikuwa nataka nimfanye kitu kibaya mjumbe wangu. Lakini kwanza nikasema ngoja kwanza niende nikashtaki kwa mjumbe ili swala alijue.
Ndio.
Kwa sababu hata dadangu hili swala mimi nimemwambia haonyeshi ushirikiano wowote.
Ndio. Kwa nini wao wawili wewe uwe peke yako?
Ndio hapo mimi naposhangaa, lakini mimi hii yote najua kwamba hii yote kwa ajili ya ile mali, ile nyumba ile. Ndio maana wanataka kuanza kunifanya kama mimi sijielewi. Lakini mimi nakwambia mjumbe, kitaelewa kama ni nyumba bora tutauza hata na nyumba. Yaani bora hata nyumba bora iuzwe tu.
Uuze nyumba.
Bora hata nyumba iuzwe. Kila mmoja afe na chake.
Ala, akalewe.
Bora mimi nikalewe. Lakini kwa kunyanyasika hivi kwa mdogo wangu mwenyewe.
Kwa hiyo moja kwa moja wewe ndio mwenye matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo. Haiwezekani wenzako wote wawe kundi moja, wewe uwe peke yako. Na umepigwa. Basi kama umepigwa ina maana wewe kuna tatizo umefanya, ndio maana umepigwa.
Tatizo gani mjumbe? Kwa sababu kama mimi ningekuwa na tatizo mimi nisingekuja kwako. Mimi nimekuja kwako ina maana unisaidie ili swala wewe utalitatua vipi?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini siku zote sheria mkononi haifai. Ila sasa ninachokusihi mimi itabidi nijitahidi tumpate hiyo Kikoti ili tuyaweke sawa. Siwezi kukusikiliza upande mmoja wako wewe peke yako, kitu kama hicho hakipo. Lazima nimpate Kikoti.
Sawa sawa mjumbe.
Kuwa na amani.
Mimi naomba utende haki mjumbe wangu.
Acha jazba. Usifanye chochote huko unakokwenda. Mradi umeyaleta kwangu, nisikilize mimi, Kikoti atapatikana.
Imeniuma sana. Sawa sawa mjumbe.
Haina shida.
Basi mimi naomba niondoke mjumbe.
Karibu sana, karibu sana.
Asante mjumbe. Ila mimi nachosema mjumbe, kiukweli mdogo wangu mimi hajanifanyia, yani hajanitendea haki.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo nimekuelewa.
Kanizalilisha.
Naelewa.
Basi.
Aya, karibu.
Bila hivyo mimi ungesikia mjumbe niko hata jela.
Haina shida. Karibu kijana.
Asante mjumbe wangu.
Aya.
Basi mimi nasema mjumbe, wewe hilo mimi nakuachia wewe, fanyia kazi na mimi siku yoyote mimi nipo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Aya, aya.
Lazima tu nijue tu hatima yake.
Haina shida, tuko pamoja.
Lakini kwa hivyo mimi sitakubali kabisa.
Kwanza shoga yangu nitafutie mtindo hapo, nataka nikasuke.
Nahisi msuko utakupendeza. Wapo, umeona?
Ehe, ziwe ndefu nyeusi, ila hiyo milangilangi yako siiwezi.
We nawe kama mzee. Skari huyo. Kuliko ni sura.
Mambo vipi?
Safi hivi.
Safi.
Hivi mmenionea Zubeda?
Ama kweli pata hela sijui asili yako. Zubeda huyo unayemzungumzia wewe hatukumuona wala hapatikani. Hivi Zubeda kutuzimia simu sie?
Yaani Zubeda ni wa kututenga sisi. He, ama kweli pesa mwana haramu.
Sasa sikilizeni. Huyu Zubeda situone sisi hatuna akili. Yaani kupata hivi pesa vyake viwili vitatu tu hivi sasa hivi haonekani kabisa mtaani. Kila mtaani unamwangalia hayupo, kila anapomvizia haonekani kweli.
Huyo Zubeda unayemzungumzia wewe, sisi ndo marafiki zake toka nikae langu lake lake langu. Lakini sasa hivi yani imekuwa jii kali. Ndio maana tumeona bora tusurie, maana tumefanya kila njia lakini imeshindikana. Sijui unanielewa?
Sasa sikilizeni. Mimi ndo sukari yao, changu hakilalagi nje. Hapa tunamfuata kwao tukachukue chetu. Mguu wenu, mguu wangu, tunaondoka.
Sasa hivi au?
Sasa hivi mimi naongea saa ngapi hapa? Tuondokeni.
Twende, unazubaa nini?
Hapa kashakuja askari akiharibiki kitu.
Twendeni eh.
Mzigo wako huu hapa.
Shoga yangu. Mzigo upambe. Kweli udugu wangu, mzigo wa moto nimeuona. Mzigo upambe.
Haujachakatuliwa. Moja kwa moja nikasema ngoja niwahi kwanza kwa Dasofi, maana siku ile ulivyonisisitiza nikasema hata bora tu niulete kwanza.
Niambie.
Nisipokutosha utaniambia.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Ile ukitoka tu hapa mimi naingia chumbani kwanza kujijaribisha kwanza. Ikoje?
Yeah, ndugu wangu.
Fanya kama unaniona.
Sasa mimi hapa sina muda mrefu. Nimekuletea tu mzigo wako, mida hii shoga yangu.
Shoga yangu.
Saa 6 hii nikapikia wanafunzi.
Shoga yangu unakimbilia nini nyumbani? Shoga yangu. Ehe. Kwanza subiri kwa nikwambie shoga yangu.
Nikupe ule udambwi dambwi. Shoga yangu siku nimetoka hapa mama mguu mosi mguu pili. Mpaka kwa Mazuu. Nilivyoenda kwa Mazuu nimemwona kaja tele.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri. Utamu huo.
Fanya kama unavyoniona udugu wangu. Nimetoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mazuu. Nimefika pale kwa Mazuu na mwana Mazuu kaja tele. Kumbe yule mama wa ovyo eh.
Wewe umjui ndo maana.
Anachamba ule mama. Hey. Ila alikutana na kigogo. Nimempa.
Hujapoa.
Sijajali kwake, sijali nikasema bwana siogopi dudu wala mende, tutaenda kujua na huko huko. Nimempa vizuri. Tena nimempa yeye kumpa, ila nimempa honyo. Nimempa honyo yule mama, nimemwambia, nimempa tahadhari. Mimi mwanangu hule hule. Sitaki kabisa mchezo na mali yangu.
Mungu wangu.
Unajua kama mume anauma eh?
Kila mtu anajua kama yule mtoto anacheza mumeo yule.
Mume sio makaratasi sema tatupa yake mtoto ataokota. Mume anauma sikwambie mtu.
Pole mwaya.
Udugu wangu shapo ndugu wangu.
Haya, ngoja mimi niwahi basi.
Basi ndugu wangu basi ngafuna wewe bwana una haraka. Unanizibia hata riziki hata vichai kidogo utaki hata vijuisi. Dada ipo jikoni anapika dada.
Nitakuja.
Unanizibia riziki yangu ujue unaondoka na riziki yangu wewe ujue.
Hamna, mimi nipo, nitakuja siku nyingine.
Poa.
Kwa wangu unakuja lini?
Kwako nitakuja kesho kutwa nitakuja.
Uje basi na unazidi sana kukaa ndani au ndo unalindia lindia?
Nakuja. Na kwenda ndani ndugu yangu mimi nakuja usijali ndugu wangu nitakuja.
Umetawa mwenyewe.
Unapenda kunichokoza wewe.
Haya, poa bwana.
Haya, wasalimie watoto.
Haya.
Haya ndugu wangu.
Si ndio hapa twendeni.
Nyie hamumjui mama yake Zubeda. Mie ndo nalijua timbuli lake. Kwa kweli sitoweza kuja. Nyie kama mnaenda nendeni tu.
Na wewe Lecho unaogopa?
Nani? Jamani nani? Ah! Kama kuna ugomvi.
Tunamuulizia Zubeda.
Shika adabu yako. Hujafundwa kwenu eh? Habithi la amali. Ndio heshima za kwenu hizo.
Shikamoo Mazo.
Kaweke benki uone faida yake.
Shikamoo.
Kaipange mafungu na wewe uone kama itakulipa. Wewe Zubeda humjui alipo.
Iko ndani, naomba tuitie Zubeda. Kwani kuna shida gani?
Naomba Arabi kama unamtafuta. Hebu nendeni usinichoshe mimi. Naomba mwende. Chonde. Naomba mwende. Naweka haba vipi? Nini kimekuleta?
Shikamoo mama.
Kaweke benki. Muondoke kwenu. Mnaenda hamwendi? Hebu ai, nenda.
Bwana. Niache ndani. Nini bwana?
Nisikilize. Hivi unajua wewe umeelewa? Alafu sasa hizi unajua saa ngapi? Saa 6 sasa hivi usiku. Unaondokaje sasa hivi nyumbani? Tuwe tukalale ndani.
Jana nimelala nje. Leo tena nilale huku. Niache nyumbani.
Sasa unaondokaje sasa hizi usiku saa 6 hiyo mbona uelewi wewe? Tuwe tukalale ndani bwana.
Niache.
Haya poa. Sawa. Jifanye mjanja. Si kwa sababu una hela. Na ukikaba usije ukaniambia.
Kikohozi, ale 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 Ale, le, le, ale, le, ale, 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 le, ale. Yeah, yeah. Ale, ale, ale. Ale,